Yes. Sasa nipatie sasa dakika 10, dakika 20 sasa. 20 minutes peke yake. Uko hapa wewe? My timekeeper. Timekeeper. Eh, sawa. 4 mstari wa kwanza maandiko inasema kufika wa tano. Roho asema wasiwasi kwamba siku za baadaye watu wengine wataitupilia mbali imani, watazitii roho danganyifu na kufuata mafundisho ya pepo. Mafundisho ya namna hiyo yanaenezwa na watu waongo wadanganyifu ambao dhamiri zao ziko kama zimechomwa kwa chuma cha moto. Watu hao hufundisha kwamba ni makosa kuoa na pia kula vyakula fulani, lakini Mungu aliviumba vyakula hivi ili wale walio waumini na ambao wanapata kujua ukweli wavitumie kwa shukrani. Kila kitu alichoumba Mungu ni chema, wala hakuna kinachohitaji kukataliwa, bali vyote vipokelewe kwa sala ya shukrani, kwa sababu neno la Mungu na sala ukifanya kitu hicho kikubalike kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Libariki na ulitakaze Bwana. Bariki kinywa changu na ukinguse na unguse ulimi wangu, ili ninapoenda kunena ujumbe huu Bwana, ukaweze Bwana kutusaidia na kutupigania. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu apewe sifa. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maandiko inaongea wazi kabisa ya kwamba kuna nyakati zitafika, kutakuwa na manabii wa uongo. Manabii wa uongo ni watu ambao hufundisha vitu ambavyo zimeandikwa kwa Biblia na wanataka kufundisha kinyume cha hizo vitu. Maandiko imenena ya kwamba kuna nyakati zinakuja kufika mbili ambao hawataongea mapenzi ya Mungu, wataongea kulingana na kujua kwao. Kwa hivyo mtu atakuwa anataka kuongea ili akupendeze wewe mtu wa Mungu, lakini nataka nikuambie hivi, afadhali yule mtu ambaye anakurekebisha, afadhali yule mchungaji ambaye anakupatia njia iliyo sawa. Mwingine atakuambia ya kwamba najua kutoa mapepo, najua kung'oa vitu si yale mailizi yaliwekwa, lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, watu ambao wanang'oanga mapepo ni watu ambao wamesimama katika njia iliyo sawa, na sio kung'oa zile vitu zinaitwa ati mailizi. Ati mtu anakuja anakuambia, anakuja na jembe, anakuambia chimba hapa, na anajiita mchungaji. Mimi nataka nikuambie, anayekuja na jembe anakuambia chimba, huyo ndio huyo anaitwa mganga. Nakwambia anaitwa mganga. Kwa hivyo wewe mtazamaji unaonitazama na wewe msikilizaji unaonisikia, sikia sauti ya Bwana ya kwamba yule ambaye anaambia mtu chimba hapa, ati tung'oe vitu, maana Mungu amenipatia upako wa kutoa vitu. Maandiko inasema na kwamba nitakuwekelea mkono na utakombolewa, nitaomba na Bwana atatenda. Lakini hakuna maandiko mahali imeniambia chimba hapa. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri. Mahali popote utaambiwa chimba, ujue huyo ni muhubiri wa uongo, anakuambia chimba. Maandiko imetuambia tumepewa mamlaka ya kuharibu kila falme na kila nguvu za giza. Kwa hivyo yale mamlaka nimepewa ni ya kuharibu kile kilipandwa. Unasikianga wakati mwingine nikiomba nasema kila pando isiyo ya kiungu nimeing'oa. Yaani nafanya kazi kiroho, sio physical. Unajua physical ni wanganga. Mganga anakuja anakuambia kwanza ba unakuja unakula chupa ati chupa ya damu. Ilitoka wapi chupa ya damu? Praise be to the Lord. Katika roho nabaa kuja hata kama walichimbia vitu, mimi naomba na haribu hiyo anga na katakata hiyo anga ya wachawi, hiyo